Aya ile ya 12 na hata ile aya ya 13. Tasoma katika jina la Yesu. Sema amen. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa neno la Mungu ambalo tumepewa leo unasema neno la Mungu lina nguvu, tena upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu lina nguvu, tena upanga ukatao kuwili. Huo ndio ujumbe ambao unatembea leo katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Neno la Mungu lina nguvu. Tunapozungumza ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, ni hakika neno la Mungu lina nguvu, na ndilo tunalolisikiliza sasa. Neno la Mungu linaponya. Ukilisikia neno la Mungu linaponya, linahuisha, linainua, linabadilisha mtu, linaponya. Hata kama watu wamekuja wadhaifu hapa, neno la Mungu linahusika kuponya. Hata kama watu wameingia hapa wana majeraha, neno la Mungu linahusika kurekebisha. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linaponya, na watu wameingia hapa, kila mtu ana ugonjwa wake. Kama tungeleta kipimo madaktari tukasema kipimo kije hapo, wengine hapa wangekuwa hoi tabani wa kwenda kufanyiwa operation, wengine hapa wangekuwa wakulazwa, wengine wangekuwa wakupewa panado tu na kurudi. Na kwa maana hiyo ndio maana sisi tumekuja hapa. Tumekuja hapa kusikia Mungu akisema pamoja nasi kupitia neno lake. Na neno la Mungu linapotolewa linakuwa na makusudi kwa kila mmoja. Na ndio maana wakati mwingine ukihubiri anasema, yani neno la Mungu leo kama niliandaliwa mimi, kama mhubiri aliniona. Na ukisoma Zaburi ambayo tumeisoma, Zaburi ya 119 mstari wa 13 hata ule mstari wa 20, anasema katika ujumbe huu Daudi anasema watu wa kusitasita na wachukia. Huyu ni Mungu anasema kupitia kinywa cha Daudi, watu wa kusitasita na wachukia sana. Na mimi niongezee sana, watu wanaositasita kwa neno la Mungu, kupokea neno la Mungu, kuokoka, kuitii sauti ya Mungu, anasema na wachukia, na wachukia. Wanaosusa kwenye kuimba kwaya na wachukia. Bwana asifiwe. Yaani soloisti kama hamjampa chipsi haimbi siku hiyo, anasema na wachukia. Mpiga solo siku hiyo mmemwona kidogo hapa, yaani dogo hapa sasa anakwambia akapewa na mshiko hapa, anaweza kafika mahali kichwa kikapanda akaanza kutulikia hapa, na wachukia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asiyesikia neno la Mungu kwenye ndoa yake na wachukia. Asiyewajibika hata kazini kwake na wachukia. Bwana asifiwe. Daudi huyu anasema nawachukia wale wa kusitasita. Tuepukane kuchukiwa na Mungu. Ni afadhali uchukiwe na mtu, mtu na mtu na mwenzako akuchukie. Na ndio maana kuna msemo anasema hata akinichukia kwani nakula kwake? Kwani nalala kwake? Hainisaidii. Tena wakati mwingine mtu akikuchukia, yani mwambie hebu ni Hebu ongeza kunichukia. Yaani ukiona mtu, unajua kuna watu wengine wanasema jamani fulani ananichukia na mimi sijui hata makosa, sijui ananichukia nini, sijui nimekosa nini. Ukiona mtu anakuchukia, we mwambie tena, mwambie tena, simama kwenye kinara kabisa, nichukie. Tena tangaza na watu wengine waambie kabisa mimi fulani namchukia. Halafu mimi unanipa yani nguvu mpya nyingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu ambalo tumelisoma kutoka Marko, Injili ya Marko mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 17, tunaona hapa Yesu anakutana na mtu mwenye pepo. Tena wameongeza anasema pepo mchafu. Mwenye pepo halafu pepo mchafu. Huyu ni Mgerasi. Jina lake anasema anaitwa Legion. Maana yake Legion tafsiri yake ni majeshi. Majeshi mengi ya mapepo yalikuwa kwa yule bwana. Na sifa yake anasema alikuwa ni kuishi makaburini. Muda wote naishi makaburini. Ndugu amefunga na minyororo. Minyororo inakatika. Amekuwa mtu wa kujikatakata na viwembe na mawe. Siku hiyo neno la Mungu limeshuka.